Barabara ya Kanduyi Malaba. Hii ni baada ya watu wawili kuaga dunia kufuatia ajali za barabarani. Utepetevu wa dereva wa trela watajwa kuwa sababu kuu ya ajali hiyo. Ilichukua muda wa takriban saa 7 kuwatuliza wakazi wenye ghadhabu kuchukua miili ya waliofariki. Mwanahabari wetu Wanji Sostin na kina cha habari hiyo.
Msongamano huu wa trela takriban kilomita 60 kutoka Kanduyi Bungoma hadi mpaka wa Malaba ndiyo chanzo cha kisa hiki kutokana na utepetevu wa dereva. Hili likapelekea wakazi wenye ghadhabu kufunga barabara kwa zaidi ya saa 6 na kurai serikali kuwatimua maafisa wa polisi wa trafiki katika barabara hiyo.
Leo wakati wa saa 1 hivi trela ilitokezea sehemu za Bungoma ikielekea Malaba, nikachota wale wananchi wawili. I'm only appealing to the county commander ahakikishe kwamba ile traffic police ambao wako katika hii barabara wapatilishwe na walete wengine, kwa sababu hawa jukumu lao ni kuchukua hongo, hakuna kazi ambao wanafanya.
Jukumu lao la kupanga hii matrela, hiyo trela hainge overlap siku ya leo. Kwa sababu gani overlap na zingine zimetunga? Zinaonekana mtu alikuwa amekula mlungula. Yule askari alikuwa on duty na akaachilia hiyo trela ikakuja, yeye afunge vilabu yake atoke Bungoma.
Hata hivyo, wamekerwa na msongamano wa trela hizo wakiwa na hofu kuambukizwa virusi vya korona kutoka kwa maegesho ya trela.
Serikali ilisema trela zote zitakuwa zinapaki kule Seleka, zikitoka Seleka zinaenda Malaba. Tunashangaa kwa nini saa hii kutoka Malaba mpaka Bungoma ndio haya matrela zimepangana. Na mnajua saa hii ni wakati mgumu sana ambapo tuko na COVID-19 ambayo iko inaua watu. Hata saa hii vile tumesanyana hivi hatujui tutaenda kuwa namna gani.
President mwenyewe amekaa ashughulikie watu chakula, ameacha watu wanateseka. Amesema watu tukae kwa nyumba na yeye ameachilia matrela zinakimbia zikikuja kutuua sisi huku. Kitu yenye tunataka wangamati ya kucha hapa ndio mwili zetu zitoka hapa siende.
Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Bungoma Abdi Hassan amedokeza kuwa serikali itachukulia dereva huyo hatua ya kisheria, huku akitaja kwamba msongamano wa trela unatokana na masharti ya nchi jirani ya Uganda.
Hiyo ni uzembe na ukosefu wa nidhamu kwa upande wa driver huyo, na atashughulikiwa jinsi inavyotakikana. Hakuna mtu ataweza kumwachilia kwa sababu sheria itakabiliana naye. Magari haya yako kwa barabara sio kwa makosa ya serikali ya Kenya. Hiyo makosa iko nchi ya Uganda, kwa sababu kule kunafanywa kitu inaitwa testing. Kila driver wanashuka na turnboy wake ama driver mwenzake, inachukua muda mrefu sana upande ule mwingine.
Serikali ya kaunti ya Bungoma imejitolea kugharamia mazishi ya wawili hao na kurai wananchi kumakinika barabarani. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.